Kumsikiliza Juma hapa, ambaye yeye Juma yuko nchini Sudani, ndiye mwenye matatizo na yupo gerezani. Tunaenda kumsikiliza sasa hivi. Kuna ujumbe ameutuma kwetu sisi wa Tanzania pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukitoka hapo tunarudi studio kuendelea na kusikia. Kuna wageni wamekuja hapa, tutawafahamu ni wakina nani, nao labda wana jambo wanataka kutuambia.
Assalamu alaikum wana Tanzania wenzangu, habarini za huko, mnaendeleaje ndugu zangu? Jamani, mimi naitwa Juma Ali Maganga, niko Sudani huku, nimehukumiwa na kesi ya kumgonga mwanajeshi. Kali mwanajeshi alikuwa na bodaboda akafa, hivyo nimehukumiwa, natakiwa nitoe pesa kuwalipa ndugu wa marehemu ambao wanataka ng'ombe 51, na kuna gharama za kusafirisha maiti na kuna gharama za vyakula, kuna gharama nyingi wameniandikia ambazo gharama yake inafika milioni 108, na hiyo 108 bado waliniambia kuna gharama nyingine wataweza kuja kuniambia. Yule askari alikuwa na bastola, wakasema imeharibika. Mahakama ikasema mimi sitoweza kununua bastola isipokuwa kuna sehemu itapelekwa ikatengenezwe, watakuja kuniletea risiti ya gharama ya matengenezo ya bastola, na akaniambia kuna gharama ya kutengeneza ile pikipiki, nayo watakuja kuniambia hiyo nje ya hiyo hela milioni 108. Sasa kutokana na mimi familia yetu ya kimaskini sina uwezo wa kuilipa hiyo hela. Nimejaribu kuitafuta hiyo hela tangia mwezi wa 4 mpaka leo hii nimeikosa. Hivyo nilikuwa natuma ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kama ataipata hii voice yangu naomba nisaidie, naombeni mnisaidie mama, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie. Na hivi nilipewa siku 15 niende nikailipe hiyo hela. Zaidi ya hapo waliniambia taongezewa miaka 10 na itadabo tena hiyo hela. Hivyo nilikuwa naomba msaada, mnisaidie, unisaidie mamangu Mheshimiwa Rais, mimi sina uwezo wa kuilipa hiyo hela, na huku nateseka, nateseka kila siku, saa ingine nalala na njaa. Jela ya huku hawapiki chakula, jela ya huku kila mtu anajinunulia chakula, na mimi huku sio kwetu, mimi ni forona, hivyo naishi maisha magumu sana, na hali yangu ya kiafya sio nzuri. Naomba msaada ndugu zangu, na naomba msaada Mheshimiwa Rais, unisaidie mimi kijana wako Mtanzania halisi. Asante mama yangu, naomba unisaidie.
Aliyekuwa anazungumza hapo anaitwa Juma Ali Maganga, ni mume wa Rehema Mongi ambaye yuko hapa studio, na sauti hii inatokea nchini Sudani moja kwa moja akiwa gerezani, akiendelea kusisitiza na kuomba Watanzania watakaposikia sauti yake pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aweze kumsaidia kutoka jela ya Sudani.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.